Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha na leo niko na Leonardo. Leonardo miongoni mwa watu ambao kiukweli mimi nafurahi sana kufanya nao interview kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanasikilizwa sana na Watanzania. Pengine hasa tuanzie kwanza kwenye hilo. Inakuwaje brother?
Safi kabisa.
Ndio maana yake.
Mungu anabariki.
Kuwa na kitu ambacho kinapendwa na Watanzania, kufanya kitu ambacho watu wanafurahia wakikuona unakifanya. Kwako kwanza tuanze kwenye hilo, ina maana gani hasa?
Kwanza ina maana kwamba nachokifanya kina reflect maisha ya Watanzania wengi. Yani vile vile kama mimi nikumbusha mbali zile ile kuwa relevant na mazingira yetu inafanya watu wanapenda zaidi. Kwa nashukuru Mungu kwa namna hiyo. Yeah.
Hatukupata nafasi ya kuzungumza leo, nadhani nitakuuliza. Umebeba tuzo ya comedian bora Tanzania in general, ambayo wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho pale kutangazwa, na wakati tuzo zinatolewa pale, wakati jina lako bado halijatajwa, yani kwenye mtandao kulianza kunuka tayari mapema.
Yeah.
Leonardo asipopata tuzo leo panachafuka leo hapa. Pengine hasa tu kwako ile una mpaka Watanzania wanashinikiza fana apewe tuzo, upo kwenye nanili. Nadhani ni nini ambacho Watanzania wamewafanyia ndio maana mpaka hizi vitu zinakuwa vinatokea kwako?
Nadhani ni mapenzi ambayo yanatokana na kufuatiliana kwa muda mrefu. Yaani kwa muda mrefu nimekuwa nikiwapa vitu wanavipenda, nawapa vitu wanavipenda, sehemu nakosea tunaombana msamaha, tunaenda kwa pamoja. Kwa hiyo ule mwendelezo wa safari ya kupeana furaha ndo unasababisha mpaka ile love kwamba da sipopata inakuwa hivi. Yeah.
Ulikuwa unafahamu kuna hizi stories zilikuwa zinazungumzwa sana kwamba bana tuzo walipewa kwa mjuano, siku balance, siku fanyaje. Leonardo deserve aondoke tena tuzo hata tatu au mbili walau basi.
Yeah.
Kupewa moja na kupewa mwishoni vile, kuna wasiwasi ulikuwa unapata kwamba leo naweza nikakosa, na pia ilikuwaje kwa upande wako?
Okay, mimi nilivyojitathmini nilikuwa naona nitaondoka na tuzo hata moja. Ehe, kwa hiyo zilivyokuwa kwamba mbona zinaisha, nilikuwa na kimuemue kidogo, lakini nikawa nawaza okay, maybe the big one is mine. Yeah, kwa hiyo nashukuru Mungu nikaipata hiyo. Nilikuwa na hofu, lakini nikiangalia yale niliyoyafanya na promo zilivyokuwa nzuri nikasema nikikosa nitaumia sana. Yeah, kwa hiyo nashukuru Mungu nilipata. Yeah.
Ina maana gani kwenye maisha yako hasa kuwa best comedian of the year kwa nchi kama ya Tanzania? Unajua unapokuwa unafanya comedy unakuwa na dream zako, wewe ndo na crown hiyo sasa hivi.
Yeah.
Bado tukizungumzia comedian Tanzania tutamtaja Leonardo. Kwako hasa baada ya kuchukua ile, tukiondoa na pesa, ina maana gani hasa kwenye maisha yako?
Hasa kipindi hiki ambacho comedy imekuwa sana, ina maana kubwa sana. Yaani kuna comedian wa mtandaoni, kuna wa stand up, kuna watu wazima, kuna watoto, kuna vijana, kuna wa YouTube. Mimi siko YouTube sana ingawa nitaingia very soon. Tena kipindi ambacho soko ndo linakuwa la moto sana, alafu mimi nikachukua ile top top kabisa, ina maana kubwa sana sana.
Na mtu
Inamaanisha sasa kilichobaki hapa ni ile imani ambayo watu wamenipa, niitendee haki. Yaani nifanye vitu vikubwa kweli kwa unaendana na ukubwa ambao wamenipa. Yeah.
pesa ishakufikia?
Siku ile ile. Siku ile.
Mwanzo wakati unabeba tuzo kwenye Cheka Tu, nakumbuka kuna story ambazo zilitokea, hatuwezi kuzikumbusha zote, mambo yalienda sivyo, ile pesa ulivyoitumia.
Yeah.
Pengine ni nini ambacho sasa hivi umelearn kwamba sasa hivi basi kile ambacho nimekipata lazima nitakifanya katika kile ambacho natakuwa nikifanya pia?
Pesa inabidi iwe na mzunguko tu. Hii sikuwa na stress sana kwa sababu tayari imeingia kwenye mfumo wa mimi kufanya kazi. Kama leo hivi tumeingia mkataba na Yas Tanzania, hela tofauti kabisa na ile.
Ambayo
Yeah, kwa hiyo cha msingi ni kazi, mwendelezo wa kufanya kazi. Hela nyingine zikiingia katikati inapendeza zaidi, lakini ile consistency ya kazi ndio kila kitu. Ile ya kwanza iliingia alafu bado nilikuwa sijatoboa ile ile.
bado block.
Block. Kwa hiyo hela inaingia na matatizo kibao.
Iende huko.
Kwa unakuta inaisha mapema, lakini pia baada ya nayopitia sasa hivi nikifikiria ile hela 10 na miezi iliyotumika kumaliza ile, nilitumia vizuri sana. Yeah, sana.
Okay, sawa. Lugha ina faida gani hasa kwa comedian, hasa international, zile lugha za nje kwa mtu ambaye anafanya comedian?
Yeah.
Hasa tuanzie kwanza kwa upande wako wewe, hasa ina faida gani?
Nia ya msanii yoyote ni kufikia watu wengi. Maana the more unafikia watu wengi ndo madili yanakuja mengi na crowd ya kuperform hicho unachokifanya inaongezeka zaidi. Kwa hiyo ukifahamu labda let's say Kifaransa, tayari una uhakika Kongo nitapiga show, nitapiga show Burundi na Rwanda.
Ukifahamu Kiingereza unapiga hizo nchi zote hizo, unaenda kabisa na South Africa wapi. Kwa hiyo lugha inakuongezea watu kukufuatilia na ndio pesa zenyewe. Yeah, market.
Kuna soko la Tanzania linakosa hiyo market ambayo unaizungumzia kwamba soko la nje kulicapture kwa sababu lugha yetu ambayo tunaitumia sisi ni kama inabana kidogo.
Sasa hapa inakuja na creativity. Kama ni mtu wa verbal sana kuongea, actions iwe kali sana ili watu wa nje hata kama elewi lugha nasema, ah, huyu jamaa mjinga sana huyu. Yeah, kwa hiyo creativity inavunja kila kitu. Yani language barrier, watu angalia, watu angalie mbaya au mzuri, watu angalia nini. Creativity yako ndo kila kitu. Kwa hiyo kama language inakubana, basi tukua creative. Kama language unayo pia safi.
Nimekuuliza hili Harmonize juzi nilimsikia alizungumza hili swala, akamtaja mtu kama Saidi akasema ni watu ambao wanatumia sana lugha sana kwenye nani zenu, lakini kwa upande wako wewe nikupe hongera pia kwa sababu naona kwenye corporate event ambazo sometimes unapiga tu ngenge mwanzo mwisho.
Yeah. Yeah.
Pengine hasa kwa comedian wenzako hasa unadhani nini kifanyika hasa basi walau Kiingereza basi na lugha zingine ambazo zitakuwa pia za nje market inaweza kuikamata pia?
Yeah. Narudi pale pale kwamba sio lazima ujue Kiingereza au Kifaransa au nini. Creativity ndo kila kitu. Kama lugha itakusaidia inapendeza. Kama utatumia mbinu nyingine tofauti na lugha, safi, kwa sababu kuna nyimbo nyingi zimetrend Tanzania.
Yeah, sure.
Ba, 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 prakata tumba hatuelewi, ila kali inapiga klabu tuna bang nini ile.
Late.
Yeah, wakina Maluma huko wana speak Spanish hatuelewi, ila tunaimba. Kwa hiyo mwisho wa siku taste, nipe taste, tutaelewana baadaye, nipe taste ya kitu ya. Kwa hiyo kama comedians pia tumeona Charlie Chaplin alikuwa ongei, actions tu, tunacheka mpaka leo tunamkumbuka.
Quality.
Kwa hiyo hata Saidi Saidi kama alivyoambiwa vile, it's a challenge kwake. Hata kwangu pia tutumie yale maneno kujitathmini, tuone tunafikiaje watu wengi zaidi. Yeah.
Pengine hasa international, lakini comedy unaiona wapi hasa ukiompea na muziki
Okay. Mziki umefika zaidi kuliko comedy kwa sasa Tanzania.
Tanzania?
Kwa mfano unaona Diamond ameshafanya, nadhani amefanya vyote. Ameenda watu wa Afrika Magharibi yuko wanamtambua, kaskazini Afrika nzima wanamtambua, wakina Rick Ross wanamtambua nini. Kwa hiyo mziki umeenda sehemu fulani hivi. Kwa hiyo sisi kama pioneers wa comedy inabidi tufike kwa level hizo au tuende zaidi. Kwa sababu inabidi tasnia zishindane hapo. Na mimi najitolea kama best comedian of the year in 2024 kufanikisha hilo.
Kama mfalme.
Yeah. Kama mfalme.
Mfalme.
Aikija hiyo sawa, lakini
Kwa mujibu wa Tanzania Comedy Award, si ndio wamekucrown, wamekupa hiyo tuzo?
yeah. Yeah, kwa mwaka huu wa 2024. Yani ndo mfalme.
Wanatoa heshima lakini wenyewe.
Yeah.
Wana accept eh?
Yeah, hasa uzuri mimi ni mtu ambaye kwanza humble. Kwa mpaka kwa ni rahisi kumpa respect mtu ambaye hata yeye mwenyewe anakurespect wewe. Hilo ni ungekuwa bana vimba vimba hivi, ungekuwa unasema ah, uko chini huko. Hatuambiani direct hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu nimejiposition kwenye sehemu ambayo naona love kutoka kwa comedians na kwa watu wengine. Yeah.
Ulikuwa na Joti miongoni mwa kipengele hapo unashindana nao pia. Joti ile mtu kama unaenda kwenye tuzo pale Joti anasimama afu unanyanyuka unaenda kubeba tuzo.
Yeah.
Kwa kweli sasa ilikuwa na kitu gani kana kujia?
Kwanza ni Joti ni mtu ambaye namheshimu sana kwa sababu amekuwa kwenye tasnia muda mrefu. Muda mrefu sana, alafu kwenye capacity ambayo ni kubwa sana. Yaani hataki kupotea yani. Unajua kuna umri ukifika unajua kwamba hichi kitabu hebu ngoja niache kuigiza giza vitu kama hivi. Lakini ametengeneza characters kwa muda mrefu ambazo kwa mfano ile ya Kijoti ile siku kwenye tuzo alipiga ile ya hiyo tumeanza kuona 2005 na 6 na 7 huko, ila mpaka sasa hivi ipo kichwani na tunaipenda.
Ndio. Way back.
Hiyo ndo legacy ambayo Joti ameiacha. Sio tu ameiacha, anaiendeleza. Kwa ameiacha na kuna nyingine anazitengeneza. Ni mtu ambaye hata mwenyewe alisema juzi, nabadilika kutokana na mazingira.
Yeah, sure.
Mkienda digital na mimi naenda. Kwenye TV naenda. Mkifanya hivi naenda. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu ili uende mbali inabidi uende na dunia inapoenda.
Okay.
Ukijifanya hamna, mimi sisi tusikilizie kwa sababu sisi ndo.
Unajua sisi hip hop ujue.
Unabaki peke yako.
Unabaki peke yako, yeah.
Nikupongeze pia miongoni mwa comedian ambao mnafanya sana creativity nyingi sana katika kile unachokitengeneza. Unaona kabisa huyo mtu bwana kwamba kuna pesa ama kuna akili imeumizwa hapa, ndio maana tumepata hichi kitu. Content ya wewe kufanya ukiwa umelala kwenye jeneza na nini vile, watu sometimes wanasema ah, mwanetu kaenda kanisani kafanya hichi kapiga hichi, unaona kabisa kuna kitu kimefanyika hapa.
Yeah.
Lakini kuna mtu mwingine anasema da, unajua watu wa Tanzania ni watu fulani hivi ambao wanachukulia vitu sensitive sana eh.
Yeah.
Huyu mwanetu anatafuta kifo nini na ina ugumu gani na una rahisi gani kufanya content kama ile?
Issue ni mindset. Kwanza kuhusu kukaa kwenye jeneza, labda hamna anayejua mwisho wake. Unaweza ukakaa leo ukafa kesho, unaweza ukakaa leo ukafa baada ya miaka 50. Ya, kifo ni fumbo, anasema haujui. Lakini fanya kazi.
Vale.
Yaani cha msingi kuwe na creativity ambayo mpaka mtu hata akisema da, huyu jamaa jitafuta kifo, ila akiangalia ile video anasema ah, ila mjinga hii kali sana. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wafurahi.
Sort of right.
Ehe, wafurahi lakini kwa maadili.
Rumari.
Cha msingi maadili nimezingatia.
Tusibuke.
Yeah, kama kitu ni extreme sana, kisiwe kwenye upande wa maadili, kiwe kwenye upande wa kushtua basi.
Wewe hofi?
Kufa.
No. Kukaa kwenye jeneza hivyo.
Hapana, shakaa mara 4 5 hivi.
Ah, kitu cha kawaida sana.
Yeah. Hapana, kawaida sana.
Kufanya kila kazi yako unamshirikisha mpenzi wako, mwanamke wako pia. By the way, kwa upande wako imekuwa ni chemist sasa hivi mpaka watu wanaipenda sana. Waga unaga zile za kofia kwamba da sasa ikifika kuna kipindi huyo ataanza kana fame afu mambo yakawa mengine. Kama hata kuanza kumsumbua.
Kwanza kunisumbua mimi watu.
Yeye kumsumbua. Kwa sababu akijulikana hata sasa
Yes, mimi nina mindset moja. Tukifanya kazi wote lazima wote tukue. Mimi nikue sana na wewe ukue sana. Mwisho wa siku kila mtu na akili yake.
Yeah, sure.
Cha msingi mimi niwe content na maisha yangu, niridhike na maisha yangu kwamba nilipofika ni safi. Wanasema mapenzi mazuri ni yale ya watu wawili ambao kila mtu ana furaha na maisha yake, afu amekutana wakatengeneza furaha.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ikitokea chochote mbele, mimi si nitabaki na furaha yangu, yeye atabaki na furaha yake. Lakini sitegemei hayo kwa sababu mapenzi yetu kiukweli kwa sasa ni moto moto. Na tunatengeneza msingi mzuri ambao hautoleta mianya hayo maswala kutokea. Of course watamtongoza watu wengi na mimi nitatongozwa na watu wengi, lakini kama tunajua tunachokifanya na tunachotaka kiwepo in the future, yatakuwa tu makelele afu basi.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi yuko mtaani anatamani awe kama Leonardo, ni comedian, ni nani pia huko ana ndoto kama ambazo wewe umefikia hapo ulipo sasa hivi. Afanye nini hasa ili aweze kufikia hapo?
Kujifunza na kuanza sasa hivi yani. Mimi kuna kipindi nili delay kuingia hasa kwenye content creation, ikawa najipa sababu yani. Tatizo sina simu kali. Tatizo sina mtu wa kunishuti. Tatizo sijui nini, yani zile tatizo tatizo. Usijipe vizingiti.
Yeah, sure.
Vitoe vizingiti, anza. Yani mimi nilijichelewesha, lakini nashukuru Mungu pamoja na kuchelewa bado nimefika sehemu fulani. Kwa hiyo wasirudie kosa ambalo nilifanya.
Okay.
Kama una simu hata kama mbaya, vitu vikali vinaenda. Vitu vikali vinaenda. Kwa hiyo anza sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Tumeona wasanii wa Bongo Flava wameshaenda kimataifa. Je, tutegemee na wewe kwenda huko?
Kabisa. Kwanza nimeshaanza mwaka jana nimepiga show Kenya, mpaka wakaniuliza wewe mbongo kweli? Unajua Mkenya akikuuliza kama wewe ni Mtanzania kweli, kuna kitu umekifanya kikubwa. Yeah, kwa hiyo mimi nina uhakika na najua standard yangu ya comedy hasa stand up yani ya kimataifa. Unajua kuna ile mtu anafanya local jokes. Hata nilienda Kenya pia, unaona comedians wanapiga Kiingereza lakini wanapiga jokes local ambazo wataelewa Wakikuyu, Wakamba, nani. Lakini mimi standard yangu ni ile ambayo unapiga mtu yoyote ataelewa dunia nzima. Yeah.
Alafu umetaja Kenya pia. Jota nani? Eric Omondi amekuwa sana akiweka sana hizi barriers sana, hizi mipaka sana bana, si huku msichukue sana pesa ya huku.
Yeah.
Ukienda kule ile kwa kama comedian wako kwa unaichukulia.
Okay, yeye alikuwa anatetea upande wake kwamba kiukweli kwa East Africa, Tanzania tunaongoza kwenye muziki. Tunauza sana, tunapiga sana shows. Kwa hiyo ile ilikuwa namna tu ya kuhimiza wasanii wa upande ule wa Kenya wafanye kama wa Tanzania, yani kuwe na ile hiyo. Lakini kwa comedy soko letu limekuwa sasa hivi speed yake ni zaidi ya comedy yao kabisa.
Sure.
Speed ya bongo kwenye comedy ni kubwa sana. Kwa hiyo bado sasa sisi Kwenda kwao sana. Ehe, hiyo bado. Kwa mfano mimi nimeenda tu mara ya pili, nenda mwaka jana na mwaka juzi. Kwa hiyo inabidi iwe hivyo mara nyingi, wanibook sana, wanibook Uganda, Rwanda, South Africa, lakini hiyo inatokana na kuonekana mara nyingi nafanya hicho kitu kimataifa.
Okay.
Yeah.
Unaambia nini mashabiki zako?
Najitahidi niwe organized sana ili msipoe. Yani back to back, mjatulia show, mjatulia, kuna product fulani mjatulia, yani ile msipoe miaka 10 20, yani mnakula tu vitu. Kwa hiyo tuombeane sana na nikizingua mnaniambia. Hata kwa comment tunaziangaliaga. Mimi waga sijibugi, sijui ya, siku hizi uchekeshi sijibu, naangalia ila naziona. Kwa hiyo nikiona hivi nitafanyia kazi. Tuendelee kusapotiana. Mimi bado mdogo maskini kabisa wa kutupwa. Kwa hiyo mtaenjoy sana, mtaenjoy sana.
Brother, asante sana.
Nashukuru sana.
Okay, papa.